Karibu mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Naitwa Anna Albert na leo Wanawake Media tuko maeneo ya Vijibweni Soweto, Kigamboni. Tuko na shirika la Mwanamke Salama. Kubwa zaidi tuko na mkurugenzi wa shirika hili ambaye atakwenda kueleza kiundani zaidi nini kinafanyika katika shirika hili na shirika hili lina malengo gani. Habari mama?
Salama tu za kwako.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Kafreni John, ni mkurugenzi wa shirika la Mwanamke Salama Tanzania.
Kwa nini Mwanamke Salama Tanzania?
Mwanamke Salama Tanzania ni wazo ambalo lilitengenezwa na mtu mmoja ambaye ni mimi, lakini baadaye tukashirikisha wanawake na tukapata kitu cha kuanza nacho kama shirika, na tuliona umuhimu wa kuanzisha shirika la Mwanamke Salama kwa kuzingatia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza tuliona kwamba tuwe na mfumo wa wanawake kuwawezesha kwenye swala zima la uchumi, lakini mfumo wa pili tukasema tupinge ukatili wa kijinsia ambao unaendelea nchini kwa watoto wetu, kwa wanawake, hata mabinti ambao wako vyuoni na mabinti balehe. Lakini swala la tatu tukaingia kwenye swala zima la Mheshimiwa Rais ambaye pia amekuwa ni champion wa ulimwengu kwenye swala zima la nishati safi ya kupikia.
Sawa, hapo katika kumwezesha mwanamke kiuchumi, huyu mwanamke nyinyi mkiwa kama shirika la Mwanamke Salama, ni kivipi mnamwezesha huyu mwanamke kiuchumi?
Kwanza sisi kama shirika la Mwanamke Salama tumekuja na mfumo ambao tunamtambua mwanamke kwenye swala zima la makazi, biashara, lakini tukishamaliza kumtambua mwanamke huyu ndipo tunajua sasa huyu mwanamke anafanya biashara gani. Na tukasema tukishatambua biashara zao ndipo tutaweka kwa makundi yao kulingana na biashara. Na baada ya hapo ndipo tutaanza kuwatafutia fursa ambazo serikali wanatoa, kwa mfano hela za asilimia 442 ambayo inawawezesha wanawake kwenye swala zima la uchumi, ambazo ni pesa za Mheshimiwa Rais ambazo amezitoa kwa ajili ya kuwainua wanawake kwenye swala zima la uchumi. Kwa hiyo tukaona sisi kama shirika tukishakuwa na huo utaratibu wa kuwatambua wanawake, basi tutaenda moja kwa moja kuwatambua kwa makundi yao, yani maana yake aina ya biashara zao, ili tuweze kuombea zile pesa kama shirika, zile pesa za halmashauri. Lakini kuna hela za wizara ambayo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum kwa wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu machinga, ambazo zinatolewa kwa utaratibu tu wa kuwa na kile kitambulisho cha mjasiriamali. Kwa pia tukasema hiyo pia itakuwa ni nafuu kwa wanawake kupata zile fedha ambazo Mheshimiwa Dorothy Gwajima na mkurugenzi wa NMB waliingia mkataba wa bilioni 14.5 kwa ajili ya wajasiriamali wadogo.
Sawa, umezungumzia swala la uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya gesi. Nyinyi mkiwa kama shirika la Mwanamke Salama, mnahamasisha vipi haya matumizi ya nishati safi kwa wanawake?
Kwanza sisi kama shirika tunaenda moja kwa moja kutoa elimu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta wazo, lakini sisi ndio wenye kuliuisha wazo au kulikuza au kulifanyia kazi. Kwa hiyo tunapoongelea nishati safi ya kupikia, Mheshimiwa Rais anasema kwamba mpaka kufikia mwaka 2034 asilimia 80 ya wanawake au Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Lakini nani anayeweza kuwajibika kuwafikia wanawake? Tukasema sisi kama shirika la Mwanamke Salama tutaingia mpaka vijijini kutoa hiyo elimu ya nishati safi. Kwanza watambue nishati safi ni kitu gani, lakini pia wanawake wengi walioko vijijini wanaamini nishati safi sio salama kwa matumizi. Wanajua kwamba wanaweza akalipuka akafanya na kadhalika. Lakini sisi kama shirika tukasema sasa itakuwa ni jukumu letu sisi kwenda kutoa elimu juu ya matumizi ya hiyo nishati. Na baada ya kutoa elimu ndipo sasa tuingie kwenye Wizara ya Nishati Safi na wazalishaji kuwaomba hiyo nishati pia iweze kutoka kwa bei ambayo inafikika kwa kila mwanamke ambaye yuko Mtanzania hapa Tanzania. Lakini pia tuliona kwamba kama Mheshimiwa Rais ana maono makubwa juu ya kumuinua mwanamke kwenye swala zima la nishati, basi tuna kila sababu sisi kama wanawake kupaza sauti na kuiomba serikali kwenye Wizara ya Nishati, basi wale wazalishaji kama wanaweza na inawezekana wapunguziwe kama ni kodi, lakini zile gesi zipatikane kirahisi, lakini pia kwa bei ambayo kila mwanamke ataweza kuimudu.
Swala la kupinga ukatili kwa wanawake, ukatili wa kijinsia kwa wanawake, vijana pamoja na watoto ni swala ambalo limekuwa likipiganiwa sana na kwa muda mrefu, lakini bado majibu hayajapatikana. Nyinyi mkiwa kama shirika la Mwanamke Salama, mna mbinu gani mpya ambayo itasaidia kupinga ukatili huu kwa wanawake, vijana pamoja na watoto wa kike?
Kwanza kama shirika tuligundua hiyo kitu kwamba mashirika ni mengi yanafanya vizuri kwenye swala zima la kupinga ukatili, lakini tu ni namna ambavyo ufuatiliaji. Kwa sisi kama shirika la Mwanamke Salama, namna ambavyo tumekuja kufanya Kwenye swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia, kwanza tunatoa elimu. Elimu yenyewe inahusika na ukatili wenyewe, yaani mtu ajue ukatili ni kitu gani. Alafu baada ya kutambua ukatili ni kitu gani, ndipo sasa twende kwenye uhalisia. Ni nini sababu ya ukatili? Lakini je, ukatili unaofanyika hatua zipi zinachukuliwa? Kwa sababu unafanyika ukatili, lakini wakati mwingine kuchukua zile hatua unakuta ushahidi unakuwa ni mdogo. Sasa sisi kama shirika tukasema tutaiomba wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, ambayo hasa ndio mlezi wa hili shirika na ndipo tulikopatia cheti, waturuhusu sisi kama shirika kuweka maboksi ya maoni au kuripotia matukio hayo sehemu zote ambazo zinahusika na masuala ya mkusanyiko wa watu, mfano shuleni, shule za msingi, shule za sekondari, lakini kwenye vyuo, hospitali, kwenye taasisi zote za kiserikali ambazo zinakusanya watu kama halmashauri. Lengo ni kutengeneza ile hofu. Tunaamini kabisa watu wakiona kuna boksi la kupokea maoni au kuripotia taarifa za ukatili, automatic kuna mtu atapata hofu yule ambaye anatarajia kufanya ukatili. Kwa hiyo ndipo ambapo tumeona kwamba hatua kubwa ya kwanza tutaifanya ni hiyo. Lakini hatua ya pili kubwa ni kutoa ile elimu moja kwa moja kuingia kwenye mashule, kuwafundisha watoto wetu, lakini mabinti na vijana nini maana ya ukatili. Lakini pia wanawake tunatakiwa tuwafundishe maana halisi ya ukatili kitu gani. Inawezekana saa nyingine wanafanyia ukatili majumbani, lakini wao hawaelewi kama ule ni ukatili. Lakini tuwape elimu kubwa zaidi inayohusu ukatili.
Na katika kuunga mkono jitihada za serikali hasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tukiwa tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa, wapo wanawake ambao wana ile dhana ya kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa pengine hauwahusu wao kama wanawake, pengine kwa sababu tofauti tofauti ambazo mimi sizijui, pengine hata wewe huzijui. Una lipi la kuwaambia wanawake kuhusiana na chaguzi za serikali za mitaa ambazo tunakwenda kufanya Novemba mwaka huu?
Kwanza kwenye swala hilo sasa hivi wanawake tumebadilika sana. Sio tu serikali za mtaa, tutaenda mpaka kwenye ubunge kwa sababu kubwa moja. Mheshimiwa Rais amekuwa ndiye rais bora Afrika ambaye ametunikiwa tuzo kabisa ya urais kwa rais bora Afrika mwanamke. Kwa hiyo peke yake inatuhamasisha sisi wanawake kwamba tunaweza zaidi. Kwa kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali ya mtaa, sisi kama shirika la Mwanamke Salama kwanza tumeandaa viongozi wa serikali za mtaa wanawake ambao tayari sasa tunaendelea kuwapa elimu jinsi ya kuingia kwenye uchaguzi, lakini sisi kama shirika au kama wanawake tunaenda nao kwenye swala zima la kuhakikisha wanapata nafasi hizo, kwa sababu pia shirika hili lipo nchi nzima. Kwa hiyo ukienda hata popote pale utawakuta Mwanamke Salama wapo. Lakini tunaposema kwamba huyu mwanamke awe kiongozi, sio tu awe kiongozi, sisi tunampa elimu pia awe kiongozi wa namna gani, akasaidie nini kwenye swala zima la wanawake, kwa sababu wanawake ni viongozi ni wengi, lakini je, wanasaidia nini wanawake wenzao? Kwa hiyo sisi kama shirika tumeamua au tunatoa elimu sana juu ya hawa wanawake ambao wanaenda kugombea nafasi tofauti tofauti hasa za serikali za mtaa kwa huu mwaka 2024. Tumewapa elimu kubwa na tumewasihi sana kwamba wanapoenda kuchukua hizi nafasi basi wajue kwamba kuna mzigo mkubwa kusaidia hii jamii ya mwanamke na watoto.
Sawa sawa. Lakini yule mwanamke ambaye anaisikia Mwanamke Salama ama amewahi kuiona Mwanamke Salama, una lipi la kumwambia pengine anatamani kuingia katika shirika hili la Mwanamke Salama?
Kwanza kabisa napenda kuwataarifu wanawake wote nchi nzima kwamba hili shirika tunatarajia kuwa ndio itakuwa ndio chombo cha kusemea wanawake, lakini ndio kitakuwa ndio chombo pekee nchi nzima Afrika tunaweza tukasema, kwa namna ambavyo tumejiandaa kutengeneza mfumo uliokuwa mzuri. Kwanza tunaposema kumwezesha mwanamke kwa swala zima la uchumi, tunaamini haya mambo yote yanayoendelea, sosi kubwa ni uchumi. Hata mambo ya ukatili ni uchumi, mambo ya nishati safi ni uchumi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kila mwanamke atakayekuwa kwenye hili shirika, kwanza tunahakiki usalama wake au ujasiriamali wake au ufanyabiashara wake utakuwa ni sehemu salama, na atakuwa sio kama ambavyo mashirika mengi yanafanya, yanahamasisha uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini unamwezesha mwanamke, unampa milioni 1 humfuatilia. Lakini sisi kama shirika tuna mfumo ambao tunasema kwamba tunakupa kwanza wazo, kwanza tunakusikia wewe unataka kufanya nini, lakini tunakutengenezea wazo la biashara. Tukishakupa wazo la biashara, tunakutengeneza kisaikolojia biashara utaifanyaje, na tukishamaliza hapo tunakutafutia mtaji. Ndio maana nikasema kuna zile pesa za halmashauri, lakini kuna pesa za wadau kama mabenki. Wanasubiri tu watu waweze kujiongeza, waweze kutumia utaratibu ambao unaweza ukawa ni bora zaidi kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama shirika Mwanamke wa shirika la Mwanamke Salama kwenye swala zima la uchumi, mwanamke atakuwa salama sana kwenye uchumi wake, sio kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo tukishamtengeneza mwanamke kwenye swala la kumpa elimu, wazo la biashara, tunaamini mwanamke huyu kesho atakuwa ni mfanyabiashara mzuri, kwa maana tu sisi tutakuwa tumemsimamia, lakini pia kumpa masoko, kwa sababu issue tu sio kuwa mfanyabiashara, lakini je, anakuwa mfanyabiashara wa aina gani? Je, anaelewa mipaka ya ufanyabiashara ni ipi? Kwa sisi kama shirika ndio maana tukasema tutakuwa na utaratibu wa kutoa elimu, lakini pia kuwapa wazo la biashara na kumsimamia kwenye biashara, kumtafutia masoko na kumpa wakati mwingine mpaka cheti cha kwamba huyu sasa amesimama kwenye swala zima la biashara. Hiyo pia tunaifanya kwa sababu ya kutengeneza ile motisha, kwa sababu yani kumuonyesha mwanamke kwamba yuko sehemu salama pia kwenye swala zima la usimamizi wa biashara zake.
Kupitia Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa balozi mkubwa sana akiwakilisha wanawake wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, una lipi la kumweleza Mheshimiwa Rais pengine akikusikia kupitia shirika hili la Mwanamke Salama, unatamani akifanye kwa niaba ya wanawake wote wanaokutazama?
Kwanza sisi kama shirika la Mwanamke Salama tunapenda kutuma salamu kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la 2024 na 2025. Maana sisi ndo tunaanza kwamba tunamhakikishia 90% ya viongozi watakaopatikana kwenye swala zima la uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mtaa wenye viti. Tunaamini sasa sisi kama wanawake tutapata viongozi wengi wanawake, lakini pia Chama cha Mapinduzi kitakuwa ndo kitashika nafasi kubwa kwa sababu tu ya hili shirika, na tunaamini kabisa yeye mwenyewe anajua kwamba mwanamke anapoamua jambo lake halifeli. Kwa hiyo pia tunataka kumhakikishia shirika la Mwanamke Salama Tanzania, sisi ndio wapiga kampeni wake. 2025 yeye mama endelee kufanya kazi. Majibu ya majukwaa, majibu ya nini tutafanya sisi kama shirika, na uhakika wa kupata nafasi kwenye awamu nyingine tena, hiyo ni 100% na wala hatushindwi, na hilo tayari lilishaisha kwenye swala zima la uchaguzi. Lakini pia Mheshimiwa Rais natamani kumwomba au kumhamasisha kwenye swala zima hili la shirika la Mwanamke Salama. Sisi kama shirika tuna mahitaji mengi. Tumeanza shirika letu, lakini tuna mzigo mkubwa wa kufikia jamii, na jamii ambayo tunatakiwa kuifikia iko mpaka vijijini kule. Kwa hiyo tunatuma salamu kwake au tunamuomba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuliangalia ile shirika kwa jicho la pekee sana, kwa sababu ndio chombo halisi ambacho kitakuwa kinasaidia sana serikali kwenye swala zima, masuala yote ambayo tumeelezea matatu, kwa maana ya uchumi, upingaji wa ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya nishati safi ya kupikia.
Mkurugenzi, shirika hili la Mwanamke Salama limejikita hasa kufanya kazi wapi na wapi, na vipi uongozi wenu uko wa namna gani?
Shirika la Mwanamke Salama kwanza limesajiliwa kufanya kazi Tanzania bara, maana yake mikoa yote 26 ya Tanzania. Na tulivyoanza baada tu ya kupata usajili tarehe 11 mwezi wa 8 2024, kwa hiyo sio kwamba ni shirika la muda mrefu sana, tuna muda mfupi sana, sema tuna mambo makubwa, tuna spidi. Kwa hiyo baada ya kupata usajili wa shirika letu, kwanza tuliandaa kanda zote za Tanzania kwa maana ya kupata ile mikoa, tukatafuta wawakilishi, tunaita waratibu wa kanda, ambao sasa hao ndo wamefanya kazi ya kutafuta viongozi kwenye ile mikoa ya kanda yao. Na tunapozungumza mpaka sasa mikoa yote ya Tanzania, mikoa 26, tuna uongozi ambao tunapata mwenyekiti, makamo, katibu, naibu, mweka hazina, mwanahabari, wajumbe wanne. Lakini pia kwenye shirika letu tuna waratibu ambao kwenye serikali tunasema ni wizara. Hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na hawa waratibu. Kwa hiyo sisi kwenye shirika letu tuna mratibu wa kupinga ukatili wa kijinsia ambaye anatoka taifa, lakini kwenye mkoa anatumika kama mkuu wa idara. Lakini pia shirika linaenda mpaka kata. Tukitoka taifa tuna mkoa, tuna wilaya, tunafikia mpaka kata. Lengo ni kuhakikisha tunamfikia kila mwanamke aliyopo Tanzania. Kwa hiyo lengo letu sisi kufikia kule kata ni kuhakikisha kwamba kila mwanamke asiachwe. Kwa hiyo kwenye uongozi wetu tuna waratibu ambao ni mratibu wa kupinga ukatili wa kijinsia, tuna mratibu wa wafanyabiashara kwa maana uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini pia tuna mratibu wa nishati safi, lakini pia tuna mratibu wa mazingira na tuna mratibu wa vyuo na vyuo vikuu. Na hao wote wakitoka taifa tunawashusha kwenye mikoa ambako wanatumika kama wakuu wa idara, na inashuka mpaka kata, na huo ndio mfumo wa uongozi wetu. Na tumefanya hivyo, lengo ni kuweza kuwafikia wanawake kwa haraka na kwa spidi zaidi.
Shukrani sana. Karibu sana Wanawake Media.
Asante sana.
Asante.